إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، تحدثنا في الخطبة الماضية عن بعض الفضائل التي وردت عن نبينا صلى الله عليه وسلم لهذا اليوم العظيم، يوم الجمعة، وبينا في تلك الخطبة ما ورد عنه عليه الصلاة والسلام أيضا من الوعيد الشديد لمن يتهاون بصلاة الجمعة. فامتدادا من حيث وقفنا، سيكون حديثنا مع حضراتكم في هذا اليوم المبارك عن بعض الأحكام الفقهية التي تتعلق بهذا اليوم العظيم. أيها المؤمنون، ndugu zangu katika iman, tulibainisha katika khutba iliyotangulia fadla zilizopokelewa katika nusus alkitabi was sunna ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubainishia juu ya fadla na utukufu wa siku ya Jumaa na manzila na cheo iliyo siku hii mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khassa hadhihi al-umma bihadhihi al-fadila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusisha ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam bihadhihi al-hadiyya al-azima, zawadi hii tukufu ambayo ni zawadi ya siku ya Jumaa. Na tukabainisha vile vile hukumu za wale ambao kwamba wanadharau na kupuuza siku ya Ijumaa na salati al-Jumaa. Leo biidhnillah tabaraka wa taala tutazungumzia baadhi za ahkam fiqhiyya ambazo ni muhimu Muislamu azijue, na kwa sababu wengi katika Waislamu wanaingia katika makosa siku hii tukufu, wanayafanya mukhalafat shar'iyya ambayo kwamba tatanaqadh ma'a taalimi nabiyina sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo kwamba yanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Falidhalika ayuha alikhwatu fillah, alulama rahimahumullah ta'ala wanapozungumzia masala za zinazofungamana na yaumul jumaa wanagawanya katika sehemu takriban mbili. Awalan, kuna adab, yale mambo ambayo kwamba ni sunna Muislamu ayafanye, na adab na akhlaq ajipambe Muislamu siku ya Jumaa. Na kuna mambo ambayo kwamba ni ya wajib, lao Muislamu atayafanya basi Jumaa yake itakuwa imesihi, na lao atayawacha basi Jumaa yake itakuwa lam tasih. Ni katika ahkam na adab Ambazo zimepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianza kwa mpangilio, ma yushra'u lailatal aljumaa, baadhi za ahkamu ambazo kwamba zinafanywa kuanzia ule usiku wa Jumaa, yani lailatal Jumaa, pindi siku ya Alhamisi jua linapozama. Madha yanbaghi alayka akhi almuslim, ni kitu gani wewe ndugu yangu katika Uislamu unatakiwa ukifanye kuanzia jua linapozama baada al-maghrib yawm al-khamis, ambayo inahesabika siku ya Ijumaa inaingia baada al-ghurub? Ni qira'atu surati al-Kahf, ni kusoma suratul Kahf. Lima thabat عند الإمام الدارمي في السنن من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ سورة الكهف ليلة الجمعة أضاءت له من النور ما بين الجمعتين، وفي رواية أضاءت له ما بينه وبين البيت العتيق. لذلك jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu anatakiwa alifanye kuanzia usiku wa Jumaa ni kusoma Suratul Kahf. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kusoma Suratul Kahf usiku wa Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia kwa kule kuisoma Suratul Kahf ni sababu ya kupata nur baina ya ile Ijumaa na Ijumaa inayokuja nyingine. Yani anakuwa katika nur, bimaana Allahu Azza wa Jalla yahdi, atakuwa katika muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika riwaya nyingine ni nuru baina yake yeye na baina albayt al-atiq, Baitullah al-Haram, ambao ni al-Kaaba. Ayuha al-ikhwatu fillah, katika masala ya qira'atu surati al-Kahf, mumkin kwa baadhi talabati al-ilm wanaweza kusema kwamba hii hadithi fihi kalam inda ahli al-ilm, wa hadha kalamun sahih, ni maneno ambayo kwamba yako kati ya wanavyoni wale ambao kwamba ni talabatul ilmi wanayajua. Wal kalamu mabni ala sihhati al-hadith wa adami sihhatihi. Ikhtilafu kati ya wanavyoni ni kusihi hii hadithi. Baadhum صححوا الحديث بأنه موقوف على ابن مسعود وليس مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ولذلك ونسمى ليس من السنة قراءة سورة الكهف ليلة الجمعة ويومها، وهذا قول سماحة الشيخ مقبل ابن وادع رحمه الله تعالى. Msimamo wake ni kwamba hadha alhadith lam yasih, lakin ala ayati hal صحح الحديث جماعة من أهل العلم، وميسهيهش wengi katika ulama, منهم الإمام الشافعي رحمه الله تعالى وجماعة من علماء السلف. لذلك katika باب السنن والمستحبات الأمر واسع، يتساهل في باب المستحبات ما لا يتساهل في غيره، وهذه قاعدة معروفة عند أهل الحديث. لذلك الذي يقرأ فهو مصيب للسنة، والذي لا يقرأ كذلك له معتمد. والأحوط أن الإنسان عليه أن يقرأ سورة الكهف لما ثبت عند بعض أهل العلم سنية قراءتها. كذلك نكتك آداب na ahkam za siku ya Jumaa ni salatul fajri يوم الجمعة مع الجماعة. Ni kuwa Muislamu anatakiwa ile fajri ya siku ya Ijumaa awe ni mwenye kusali salatul fajri ma'a aljamaa, li'annahu qad warada fihi fadlun adhim, imethubutu fadla kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye kwamba atasali siku ya Ijumaa salatul fajri ma'a aljamaa. Naam ayuha alahibba, salatul jamaa'ati wajibun عند بعض أهل العلم وسنة عند البعض، لكن tukisema kwamba yatakikana Muislamu ajilazimishe kusali salatul jamaa siku ya alfajiri, siku ya Ijumaa salatul fajr, haimaanishi kuwa siku nyingine uwe ni mwenye kulala ukawa unasubiri siku ya Ijumaa peke yake, la hasha wa kalla. Lakin yashtaddu alistihbabu in qulna biistihbabi salati aljamaa. Ikiwa tutasema salatul jamaa ni sunna muakkada, basi inazidi kuwa ni sunna kusali siku ya Ijumaa salatul fajr ma'a aljamaa.
الحديث الذي أخرجه الإمام الترمذي والنسائي، anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema afdalu salawati salatu subhi yawm aljum'ati ma'a aljamaa, sala ambayo kwamba ni bora zaidi kati ya hizi sala za faradhi anazozisali Muislamu ni mtu kusali salatul jamaa siku ya Ijumaa, salatul fajri siku ya Ijumaa ma'a aljamaa. Fa yanbaghi lilmuslim, yapasa Muislamu an yabdhul al-asbab, afanye asbab ambazo kwamba ni zenye kumfanya kuipata salatul fajri ma'a aljamaa. Wa min baini hadhihi al-asbab an yanama mubakkiran, ni mwenye kulala mapema baada al-isha'i, kusiwe na mazungumzo, kwa sababu imethubutu katika hadithi ya Jabir kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, wa kana yakrahu al-haditha ba'da al-isha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza na anachukia watu kuweka magumzo siku ya, yani baada salati al-isha. Al-illatu fi dhalika kama yaqulu ahlu al-ilm, sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukataza watu kuweka magumzo baada salati al-isha ni sababu nyingi. Mojawapo ni kwamba yufawitu al-jamaa fi salati al-fajr, utakosa jamaa katika salatu al-fajr, lianna al-ghalib, kwa sababu sana yule atakayeweka magumzo baada salati al-fajr atachelewa kulala, na ukichelewa kulala ni kumaanisha usingizi wewe hutomaliza, itakuwa ni sababu mojawapo ya kukupelekea wewe ukose jamaa, bali inaweza kuwa ni sababu hata tafwiti as-salati hata takhruja waqtuha, huenda ikawa ni sababu na ukakosa salatu al-fajr kabisa, ukasali nje ya wakati. Lidhalika ayuha al-ikhwatu fillah, ni lazima muislamu an yabdhula al-asbab, afanye zile sababu zenye kumwezesha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika min al-adab wal ahkam al-ightisalu li yawm al-jum'ah, mtu aoge siku ya Ijumaa, kinyume na wanaofanya wengine. Mtu anatoka kazini, pengine anatoka kwenye garage, amejaza uchafu katika nguo zake kuanzia asubuhi, pengine hata hakuoga asubuhi, amekuja na nguo zake chafu. Yahdhur ma'a an-nas fil jamaa, anahudhuria msikitini hali ya kuwa watu wameoga vizuri, wamevaa nguo mzuri, wamejipaka manukato, yeye anakuja kuchafua mazingira ya msikiti. Lidhalik yanbaghi lilmuslim an yaghtasila liyawm aljum'ah, na kwa sababu hiyo ikhtalafa ahlu alilm katika hukmu ya ghusl aljum'ah. Faqad dhahaba ba'd ahli alilm ila wujubi alghusl liyawm aljum'ah. Baadhi ya ulama wanasema ni wajib muislamu kuoga siku ya Jumaa, lihadithi Abi Sa'id al-Khudri inda Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ghuslu al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalim, kuoga siku ya Ijumaa, yani josho la Jumaa ni wajib kwa kila muislamu ambaye kwamba ni baligh aqil. وقد أخذ بهذا الحديث جماعة من التابعين والصحابة، وهو مذهب ابن حزم الظاهري رحم الله الجميع. لكن جمهور أهل العلم قالوا بأن غسل الجمعة مستحب، ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa nguvu. Wa ala ayati alqawlaini, na tukishika kauli yoyote muislamu hafai kuacha kuoga Jumaa. Na hoja walioshika wale ambao kwamba wanasema ghuslu aljum'ati ni sunna muakkada au ni mustahab, na ndio kauli ya jumhur al-a'imma al-arba'a, ni hadith ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ightasala yawm al-jum'ah wa ghassala wa bakkara wa ibtakar wa masha wa lam yarkab wa dana min al-imam fa ansat wa lam yalghu kutiba lahu bikulli khutwatin hasana, kutiba lahu bikulli khutwatin amalu sanatin qiyamiha wa siyamiha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ightasala yawm aljum'ah, mwenye kuoga siku ya Ijumaa, wa ghassal. Ulama katika kutafsiri haya maneno ightasala wa ghassal, wanasema ightasala yani jamaa imra'atahu, mwenye kumuingilia mke wake siku ya Ijumaa, wa ghassala, kisha akaoga janaba. Wa baadhi ahli alilmi qalu man ightasala, mwenye kusugua, yani nadhafa jismahu, waghtasala ay ightasala liljanaba, wa bakkara wabtakar, bakkara yani amekuja mapema kusikiliza khutba, wabtakara lisalati, Na akaja mapema kwa ajili ya sala. Wamasha walam yarkab, na akatembea kwenda msikitini wala hakupanda kipando chochote. Hapa tunaona fadhila ya mtu kwenda msikitini siku ya Ijumaa kwa kutembea kwa miguu yake kuliko yule ambaye kwamba atapanda kama ni gari au ni kipando chingine chochote, kuonyesha fadhila ya kutembea. Ujra wake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadana min al-imam, na akasongea karibu na imam safu ya kwanza. Ndio tukasema katika khutba iliyotangulia kuna mukhalafa, baadhi ya ikhwa wanakuja mapema lakini utakuta wamekaa kule mwisho na ilhali mbele iko nafasi. Haula yufawituna li anfusihim hadhihi alfadila alazima, wanajikosesha fadhila tukufu hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wadana min al-imam, na akamkurubia imamu akawa karibu na yeye. Fastamaa wa ansat, na akasikiliza khutba. Walam yalghu, na hakufanya upuzi, hakucheza cheza mikono yake, hakushika shika simu, wala hakuzungumza na mtu, wala hakusinzia, walam yarudda hatta salam, hata mtu akikusalimia hali ya kwamba khutba inaendelea ukanyamaza, hii vile vile inaingia walam yalghu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kana lahu bikulli khutwatin amalu sana, huyu anaandikiwa ujra kila khutwa yake anayoinanua, hatua yake ujra amalu sanatin, anafanya amal taa za mwaka mzima, siyamiha wa qiyamiha, ni kama wewe umefunga mwaka mzima na umesimama qiyamul layl mwaka mzima. Hadha alfadlu alazim. Kadhalika mimma yustadallu fi bab al-ightisal yawm al-jum'ah, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ightasala yawm al-jum'ati min al-janabati thumma raha fi as-sa'ati al-ula faka'annama qarraba badanahu, wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniyah faka'annama qarraba baqarah, wa man raha fi as-sa'ati ath-thalithah faka'annama qarraba kabshan aqran, wa man raha fi as-sa'ati ar-rabi'ah faka'annama qarraba dajajatan, wa man raha fi as-sa'ati al-khamisah faka'annama qarraba baydatan. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa idha hadara al-imam, yani idha hadara al-khatib, hadarat al-malaikatu yastami'una al-khutbah. Khatib anapoingia msikitini, malaika wanafunga vitabu wanakuja kusikiliza khutba. Lidhalika wale wanaokuja baada suudi al-imam al-minbar, wale wanaokuja baada ya imamu kupanda mimbar, sahhat jum'atuhum, jumaa yao imeanguka, wabariat bihi dhimma, na wala hawatoambiwa murudi tena musali Ijumaa, lakin lam tuktab lahum fadlu al-jum'a. Naam, sahhat jum'atuhum, lakin laysa lahum thawabu الثواب التي المترتبة لصلاة الجمعة. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuoga siku ya Ijumaa kisha akaja saa ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia thawabu yake ni mfano wa mtu aliyechinja ngamia. Na kama yakul Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, as-sa'atu al-wahida ni kuanzia tulu'u ash-shams, kuanzia jua kuchomoza ukaja pale, tayari wewe unaandikiwa ni kama umechinja ibil, ngamia, sadaqa. Na mwenye kuja saa ya pili ni kama amechinja bakara, ng'ombe. Wa fi saati thalitha ni kama umechinja mbuzi. Wa fi saati rabi'a ni kama umechinja kuku. Wa fi saati alkhamisa ni kama umetoa sadaqa ya baydha, yai. Baada dhalik imamu akija, malaika wanafunga vitabu vyao wanakuja kusikiliza khutba. Walladhi yati ba'da dhalik lam tuktab lahum thawabu aljum'a. Kadhalika mimma istadalla bihi ahlul ilm, ambao kwamba wanasema si wajib ghusl aljum'a, ni kisa cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwamba siku moja alikuwa anakhutubu siku ya Jumaa, fadakhala Uthman ibn Affan, akaingia Uthman ibn Affan hali ya kuwa amechelewa. Umar akamwambia, ya Uthman, hatta anta, hata wewe pia wachelewa, kwa sababu wewe ni katika wale as-sahabatul awwal min as-sabiqin al-awwalin. Uthman akamwambia, ya Umar, nilikuwa nimeshughulika hata sikupata nafasi ya kuoga, nikatawadha nikaja. Umar akamwambia, hatta al-ghusla kadhalik, mpaka kuoga pia umewacha. Faqala ahlul ilm, ambao ni kauli ya jumhur, wanasema lau kama ghuslu al-jum'a ni wajib, Umar angelimwambia Uthman rudi ukaoge. Na kadhalika la yutasawwar li Uthman bimaqamatihi al-aliyya kwamba Uthman awe yajhal anna ghusl al-jum'a wajib fayati bidun ightisal. ولذلك نقول هذه مسائل خلافية فالأمر فيه واسع. Ni masala ambayo kwamba khilafia, la yajuzu li ahadin an yulzima shakhsan, على رأيه، لأن هذا قول الأئمة الأربعة، ففي هذا واسع. ومع ذلك لا نقول بأن الناس يتساهل في غسل الجمعة. لذلك يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في زاد المعاد katika حكم غسل الجمعة كسم فيه ثلاثة أقوال. القول الأول بالوجوب وهو مذهب ابن حزم وغيره، والقول بالاستحباب وهو مذهب الجمهور، والقول الثالث بالتفصيل وإليه تميل النفس. Kufanya tafsil, ikiwa wewe unanuka, una harufu mbaya, basi yajib alayka an taghtasil. In lam takun indak raiha فنأخذ بقول الجمهور، والأمر كما قلت واسع في هذا الباب. Ni katika ahkam za Jumaa kadhalika ayuha alikhwa, التبكير لصلاة الجمعة, kuja mapema salatu الجمعة kama hadithi iliyotaja hadithi ya Abi Huraira. Kadhalika ni katika dalili zinazojulisha mtu kuja mapema na fadhila ya mtu kuja mapema ni hadith المتفق عليه من حديث جابر رضي الله عنه، أنا سمى متومي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد ملائكة يكتبون الأول فالأول، فإذا جلس الإمام طووا الصحف وجاءوا يستمعون الذكر. أنا سمى متومي صلى الله عليه وسلم inapofika siku ya Ijumaa kunakuwa katika kila mlango wa msikiti malaika wakuwa wamebeba nyaraka na makaratasi na mabuku. Yaktubuna al-awwal fal-awwal, wanamwandika wa kwanza anakuja wa kwanza na baada ya mwingine, kila anayekuja fulani amekuja wa kwanza fulani, hakadha hatta idha jalasa al-imam, imam anapokuja kuhutubu ambayo ni adhani ya pili, anasema tawawu suhufa, wanakunja mabuku yao, waja'u yastami'una adh-dhikr, wanakuja kusikiliza khutbatul jum'ah. Kadhalika ayuha al-ikhwa, ni katika ahkamu yaum al-jum'ah jawazu at-tanafful bima shi'ta qabla hudhur al-imam. Yajuzu wewe unafaa kusali sunna nafila mutlaqa idadi unayoweza kabla imamu hajaja. Kwa hivyo unapoingia msikitini unaruhusiwa kusali sala unayotaka wewe, idadi ni 100, ni 200, ni 1000, lakini imamu akija unakata sunna. Yajuzu at-tanafful wa hadha yusamma an-nafl al-mutlaq. Yajuzu mtu kusali rakaa mbili mbili kabla ya imamu hajaja. Salli ma shit, sali unavyotaka. Imamu akija tatawaqaf عن الصلاة لما ثبت في ذلك من حديث أبي هريرة. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema: من اغتسل يوم الجمعة ثم أتى المسجد فصلى ما قدر له ثم أنصت حتى فرغ من خطبته ثم صلى معه غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى وزيادة 3 أيام. Anasema mwenye kuja siku ya Ijumaa hali ya kuwa ameoga, akiingia msikitini akasali sala idadi anayoweza yeye, ile kadri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia. Na imamu akija ukasikiliza khutba, usizungumze, kisha ukasali salatul jumaa pamoja na yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa thawabu, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumaa, unasamehewa madhambi uliyofanya baina ya Ijumaa na Ijumaa itakayokuja, wa ziyadatu 3 ayyam, na ziada ya siku tatu. Hadha alhadith أخرجه أصحاب السنن من حديث أبي هريرة. قلت ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من الأحكام والآداب ni katika hukumu zinazofungamana na يوم الجمعة استحباب تحية المسجد حتى ولو كان الإمام يخطب. Ni kwamba ni sunna unapokuja siku ya Ijumaa usali tahiyatul masjid hata kama imamu anakhutubu. Na mukhalafa ambao wanafanya baadhi ya watu, anapoingia msikitini imamu amepanda, amepiga salamu, amekaa, muadhin yuadhin, utawakuta baadhi ya watu wanasimama anasubiri adhani imalizike kisha ndio wafanye nini, kisha ndio asali. Fahadhihi mukhalafatun lisunna. Unapoingia msikitini hata kama imamu, hata muadhin anaadhini, anta salli, ili umalize adhan usikilize khutba. Kwa hivyo yajuzu au ni mustahab, ni sunna mtu anapoingia msikitini siku ya Juma asikae asali rakaa mbili, hata kama imamu anaendelea au khatibu anaendelea kusoma khutba. Lihadithi Abi Huraira fi sahihi Muslim, qissa Sulaik al-Ghatafani. Dakhala Sulaik al-Ghatafani, hadha الصحابي, يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب. Aliingia Sulaik al-Ghatafani siku ya Ijumaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakhutubu. Fajalasa, akakaa.
Sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya Sulaik, asallaita rak'atayn, je umesali rakaa mbili za tahiyatul masjid? Akasema la, sijasali. Faqala qum fasalli watajawaz fihima, simama usali rakaa mbili na uzifanye rakaa mbili zenyewe ziwe ni fupi. Lidhalika ni sunna rakaa mbili za Jumaa ziwe ni fupi. Kadhalika rak'atay al-fajr, qabliyatul fajr ziwe ni fupi, sio kutawilisha. Kadri ya kusoma Fatiha tarka. Hadha huwa as-sunna. Kadhalika ni katika mukhalafa au ahkam ni kwamba laysa liljum'ati qabliya. Salatu aljumaa haina rak'atayn qabliyat aljumaa. Tofauti baina ya tahiyatul masjid na qabliyatu aljumaa. Laysa liljum'ati qabliya kama annahu laysa lil'eid qabliya. Salatu al-eid haina qabliya, kadhalika jumaa haina qabliya. Kwa hivyo tunaona baadhi ya mukhalafa, baadhi ya masajid imamu akipanda salamu alaikum, wale walioko msikitini wanasimama wanasali. Fahadha lam yathbut. Anasema Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu kuelezea vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha dakhala yawm al-jum'a, Mtume akiingia msikitini akhadha Bilal fil adhan, Mtume akiingia akipiga salam Bilal yuadhin, falam yakun ahadun yaqumu wa yusalli rak'atayn, hakuna hata mmoja katika masahaba alikuwa hapo akisimama kusali tena rakaa mbili. Kwa hivyo laysa liljum'ati qabliya. Waqad sami'tu ahad alulama wanasema kuelezea hali ya baadhi ya miji ni kwamba imamu akipanda kwenye mimbar anasema sallu rak'atayn qabliyat aljumaa. Imamu anakaa anawasubiri watu wamalize, kisha ndio anafanya nini? Ndio anaanza kusoma khutba. Unzur al-ibtiad 'an as-sunnah tajurru bil ummati mithla hadhihi al-bid'a. Watu wakikhalifu sunna ndio inakuja bid'a namna hiyo, li'annahu ma umitat sunnatun illa wa uhiyat al-bid'atu makanaha. Kadhalika ayuha al-ikhwa, ni katika adab na ahkam yawm al-jum'a al-insatu lil-khutbah, ni kunyamaza kusikiliza khutba. Hufai kurudisha salamu wala hufai hata kukanya munkar, la yajuz, la yajuz hata inkaru al-munkar. Watu utawakuta leo Ijumaa khatibu anaendelea shika mobile, apigia mtu, azungumza, atuma message, pengine yeye ampige na khatibu video kabisa, au anajipiga selfie kuonesha kwamba mimi leo nimehudhuria Jumaa, kisha anaposti kwenye nini mitandao, leo nilikuwa masjid kadha wa kadha. Hadha jahlun bid-din, la budda an tansit lilkhatib, ni lazima unyamaze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi inda Muslim, man qala li akhihi yawm aljum'ati ansit faqad lagha, yeyote atakayemwambia Muislamu mwenzake siku ya Ijumaa na khatibu ana khutubu, ansit, nyamaza ikiwa anazungumza, faqad lagha, huyo amefanya upuzi. Na katika baadhi ya riwaya anasema faqad waman lagha fala jum'ata lahu, wa fi sihhati hadhihi ziyada kalam inda ahli alilm, waman lagha fala jum'ata lahu. Lidhalika yanbaghi an tunsita lilkhutba. Kadhalik ni katika ahkamu yawm aljum'a annahu la yajuzu sawmu yawm aljum'a, ifrad yawm aljum'ati bisawm, haifai kufunga siku ya Ijumaa ukaihusisha siku ya Ijumaa peke yake bisawm, fahadha la yajuz lima akhrajahu al-imam Ahmad wa ghayruhu min hadith Abi Hurairah qala alayhi الصلاة والسلام inna yawm aljum'ati yawm 'idikum, hakika siku ya Ijumaa ni siku ya Idi yenu, fala taj'alu yawma 'idikum yawm siyamikum, msifanye siku ya Idi yenu kuwa ndio siku ya nyinyi kufunga, kwa sababu siku ya Eid watu hawaruhusiwi kufunga kama Eid al-Adha wa Eid al-Fitr, kwa sababu ni siku ya furaha ya watu kusherehekea. Fala yajuzu sawmu hadha al-yawm. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa an tasumu qablahu au ba'dahu, isipokuwa mtu ambaye kwamba atafunga kabla ya Ijumaa, yani al-Khamis akafunga na Jumaa au akafunga Ijumaa na Jumamosi. Kadhalika ayuha al-ikhwa, la yajuzu al-jam'u baina al-jum'ati ma'a al-'asr fi hali as-safari wa kadhalika al-matar, haifai kufanya jam' baina ya Jumaa na asr, ni sawa kukiwa na udhuru ya mvua au kukiwa udhuru ya safari. Tunajua sharia imetoa ruhusa ya musafir aljam'u baina as-salatayn, lakin aljum'ata la tujma'u ma'a al-'asr, wa hadha huwa as-sahih fi hadhihi al-mas'ala, japokuwa baadhi ya ahli al-ilm ajazu kashafi'i wa ghairi wa Malik, Lakin as-sahih alladhi dhahaba ilayhi jama'atu min ahli al-ilm wa huwa qawl al-imam Ahmad rahimahullah annahu la yajuzu li'adami wurudi dhalika 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Halikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu jama'a baina الجمعة والعصر، وكذلك لم يؤثر ذلك عن الصحابة كالخلفاء الأربعة وغيرهم، فلذلك لو كان جائزا لما سكت عنه الصحابة. Na ile ingelikuwa limetufikia sisi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya jam'i baina salati aljum'ati wa salati al-'asr. Kadhalika min al-ahkam yajuzu as-safaru yawm al-jum'ah, yafaa muislamu kusafiri siku ya Ijumaa, walaysa mani'an, wala si kizuizi mtu kusafiri siku ya Ijumaa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba la yajuzu safar يوم الجمعة، مع أن في هذه المسألة تفصيل سأذكره آنفا. أنا سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه كما أخرجه الإمام عبد الرزاق في المصنف، أنا سمع إن الجمعة لا تحبس مسافرا، جمعة haimziwi mtu kusafiri, Jumaa si sababu ya kumziwia mtu kusafiri. Lakin idha adhana al-adhan ath-thani au al-adhan al-awwal liman kana indahu adhan wahid faqat, imam anapopanda mimbar muadhin akadhini, ففي ذلك الوقت لا يجوز السفر، يعني بعد الزوال لا يجوز السفر في أصح قولي أهل العلم. أما kuanzia usubuhi unaruhusiwa kusali, na lau katika safari yako utapita sehemu ambayo kwamba tuqamu fihi aljumaa, mfano mathalan umeteremka kwenye destination ambayo kwamba umefika adhan ya Jumaa inaadhiniwa, ulama wanasema yajibu alayka an tahdhura liljumaa liumumi qawli Allah tabaraka wa taala ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay'. Kadhalika ni katika ahkam, tukimalizia ndugu zangu katika iman, mashru'iyatu ba'diyati al-jum'a, ni kwamba kuna baadia rakaa mbili au rakaa nne baada al-jum'a. Unaruhusiwa kuswali baada al-jum'a rakaa mbili au rakaa nne, kwa sababu kumekuja hadithi mbili, hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya Ibn Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira, man salla al-jum'ata falyusalli ba'daha arba'an, mwenye kusali Ijumaa basi nasali baada yake rakaa nne, yani mbili upige salamu kisha usali mbili. Ama hadithu Ibn Umar kadhalika fi sahihi Muslim, alipokuwa akielezea vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yusalli ba'da al-jum'ati hatta yansarif fayusalli rak'atayn fi baiti. Anasema Ibn Umar alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hasali ba'da al-jum'a illa akirudi nyumbani alikuwa akisali rakaa mbili. Kwa hivyo kuna rakaa nne na rakaa mbili. وقد جمع بين هذين الحديثين أبو العباس بن تيمية رحمه الله تعالى، anasema man salla fi almasjid, mwenye kusali ba'diya aljum'a fi almasjid salla arba'an, wa man salla fi albayti salla rak'atayn. Ikiwa utasali nyumbani utasali rakaa mbili ba'diya, la utasali msikitini utasali nne. Wa baadhi ahli alilmi wanasema al-amru wasi', una khiyari baina ya kusali mbili ni sawa nyumbani au nikiwa ni hapa, au unaruhusiwa kusali nne ni sawa nyumbani au ukiwa hapa. Na hii ndiyo aqrabul aqwal, kwa sababu tumeambiwa sisi yassiru wala tuassiru, tushike msimamo ambao kwamba fihi saa, tusiwalazimishe jambo ambalo kwamba litakuwa ni vigumu kwa baadhi ya watu. Pengine mtu hawezi kuswali hapa nyumbani kwa sababu ya shughuli nje. Kwa hivyo yajuzu lahu an tusalli fi albayt sawa salla rak'atayn au arba'a. Hadha وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. يقول تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك علما، اللهم إنا نسألك إيمانا نجد حلاوته، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا طيبا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وأحيانا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.